Wewe.
He's looking at you.
Kwenye ukoo anakuangalia wewe.
In the clan, he's looking at you.
Kwenye kijiji anakuangalia wewe.
In the village, he's looking at you.
Kwenye mkoa anakuangalia wewe.
In a region, he's looking at you.
Kwenye nchi anakuangalia wewe.
In a country, he's looking at you.
Haleluya.
Amen.
Huo ni Ibrahim. Mungu anaenda kuua Sodoma na Gomora.
Did you see Abraham? God is going to kill Sodom and Gomorrah.
Bado Mungu anasema sasa bana, siwezi kukuficha wewe.
And said, I cannot hide this from you.
Ninaenda kuangamiza.
I'm going to burn down this city.
Ibrahim anamwambia sasa, akakumbuka kuna ndugu yake.
He remembered that he was the relative.
Akasema kama kuna watu watano, kama kuna watu 50 wenye haki utaangamiza?
If there are 5 people, if there are 50, will you kill it?
Mungu akasema kwa ajili ya hao nikitaka kuangamiza wananizuia nisifanye.
God said, for them, if I want to kill it, they stop me not to do it.
Sitafanya.
I won't do it.
Siwezi kufanya kwa ajili ya hao.
I cannot do it for them.
Yaani nasikia kuzuiliwa na hao watu wangu.
I feel like being stopped with my people.
Sema amen. Akasema labda kutakuwa watu 20, akasema napo sitaangamiza. Watu 10 sitaangamiza. Watu watano sitaangamiza.
10 people, 5 people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bible inasema
The Bible says,
baadaye akajua Mungu hataangamiza. Lakini kulikuwa na watu chini ya hao.
later on he knew that God would. But there were people less than that.
Mungu alichokifanya, ilifika sehemu ni hali mbaya, akawaondoa watu wake, akaangamiza lile taifa.
What God did, it reached a point, it was bad. He removed his people and burned down that nation.
Lakini watu wake walipona.
But his people were healed and saved.
Sababu Sodoma na Gomora walikuwa watu hatari sana.
Sodom and Gomorrah was very dangerous cities.
Mpaka wanataka kuwabaka malaika.
They even wanted to rape angels.
Akili zimeharibika.
Their minds were rotten and destroyed.
Mpaka wanaona watu ni wa miujiza bado wanataka kuwabaka.
Even people of miracle, they wanted to rape them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukisoma Biblia inasema kwamba Lutu alitoka nje kuwaomba kwamba jamani, basi niwape mtoto wangu wa kike, hajajua mwanaume yote.
Lutu went out. Lot went out to ask. And he didn't know any man.
Wakasema hatutaki mtoto wa kike, tunataka wanaume.
We don't want any girl. We don't want any woman. We want a man.
Hao wageni hao.
These strangers,
Tunataka kuwatenda hao.
we want to sleep with them.
Wanaume wenzao wanakataa mwanamke.
Their fellow men. They refuse a woman.
Lutu akiwa nje anawabembeleza, wakasema sasa tutakushughulikia mwenyewe.
And now we'll deal with you.
Walipotaka kuanza kumsumbua Lutu, malaika wale walinyosha mkono kutoka na milango imefungwa, kutoka nje wakamchukua, mkono umetoka ndani.
When they wanted to bother Lutu, the angel of God, they took, the hand came from out for inside, took him.
Wameona huo muujiza, bado wanatafuta, bado wanasema lazima.
They saw that miracle and still they were saying, we must.
Akili zimekuwa na upofu, hawaogopi, wanaona mkono wa muujiza wa hao wanaotaka kuwabaka.
Their minds were blind. They were not afraid. They see the hand of miracle of what they want to rape.
Haleluya.
Hallelujah.
Umetoka huo mkono, umemtoa mtu Lutu,
Came out and took Lot.
umemuingiza ndani na milango imefungwa sasa, bado wakaanza kupapasa,
And took him inside and closed the doors. And still they were searching.
wanapapasa.
And they were searching.
Bible sasa wakapiga upofu, bado wamekuwa vipofu,
And the Bible says they were blinded.
Yes.
And still they were blind.
bado wanapapasa dirisha liko wapi tu.
But yet they were looking for the window where it is.
Yes.